Na ufisadi, lakini katiba yake yenye alipigania mwaka 2010 imeafikia malengo yake miaka 15 baadaye.
Sema imejaribu, lakini kuna mengi ambayo hayajafikiwa. Hasa matumaini, ugatuzi haujafanya kazi vizuri vile watu walikuwa wakitarajia. Lengo la ugatuzi ni nzuri sana, lakini kutimiza imekuwa ni shida. Na ufisadi, inaonekana tulitoa ufisadi kutoka Nairobi tukaufanya ugatuzi wa ufisadi. Sasa ukiangalia kila kaunti inapata fedha nyingi sana na zionekani zinaenda wapi. Na si mimi nimesema, kila ripoti inasema hivi ati kuna hizi pesa mabilioni, na wakati huu kuna watu ambao wamekuwa billionaires na walikuwa maskini kabla hawajaingia huko ndani. Sasa ndio watu wanauliza imekuwaje? Imekuwaje? Na hii ndio inafanya serikali ionekane kama haifanyi kazi, kwa sababu tunaambiwa hakuna pesa na tunaona kuna pesa. Kuna viongozi wengine wako na tabia mbaya kwa njia hii. Napanda helikopta kwenda mwendo wa kilomita 50, na hiyo ni pesa nyingi sana. Mahali ungeenda na gari ya kawaida kujionyesha, na watu wanauliza na hii ni namna gani hii? Na labda unaenda kwa shughuli ambayo ni ya pesa kidogo, Unatoa shilingi 5,000 au 10,000, nasema nimesaidia, lakini kwenda huko kwenyewe ni kama matusi. Kwenda na helikopta mahali kama hapo ni matusi. Na watu wengine wanajionyesha, unaangalia niko na pesa hii. Kwa hivyo hiyo ni kuvunja watu moyo badala ya kufurahia. Alafu ukienda ndio unaenda hospitali unaambiwa hakuna madawa na hakuna madaktari, shule hazifanyi kazi, walimu wasomeshi, hawana vifaa, na unauliza ni kwa nini? Kwa hiyo saa zingine wanasema hii ugatuzi ilituletea balaa, maana akikumbuka wakati mwingine hatukuwa na hii shida, sasa tuko na hii swala, wengine hii ni ugatuzi umefanya hivi. Hata kama si ugatuzi umefanya hivyo, ni ukora. Maana kuna ukora mwingi sana, na saa zingine kunaonekana serikali imeshindwa na kupigana na huo ukora.
Ni kushindwa ama kukosa nia ya kupigana na huo ukora.
Ni tuseme ni pamoja kukosa nia ya kupigana, alafu ndio inaeleza kushindwa. Wakati ukiulizwa maswali unasema tumeshindwa.
Nafikiri pia kuna kushiriki.
Umesema ni pamoja na kukosa nia, kushindwa, na profesa na daktari anasema kushiriki pia.
Yeah. Na kushiriki katika ufisadi. Yeah.
Lengo la hii katiba ambayo Raila Odinga alipigania, japo Mheshimiwa Kioni anasema yale maono huenda yameafikiwa, lakini pia kuna mambo ambayo baada ya kutest katiba ambayo yangebadilishwa, na ndio kitu ambacho alikiona wakati wa BBI, japo Wakenya hawakukubaliana na hilo. Na ukimsikiza tena hata kabla ya kifo chake alikuwa ameanza tena kugusia kwamba tunastahili kuelekea katika swala aidha tukipiga kura ama baada ya kura, kuhakikisha kwamba tunaanza kufikiria namna ya kubadilisha katiba, kuweka mengine, kutoa mengine labda. Maanake ukiangalia vizuri kuna yale bado hatujafikia kama two-third gender rule, na huenda lisiafikiwe kulingana na jinsi ambavyo mimi naona, licha ya aliyekuwa jaji mkuu Maraga kuzungumzia hilo, bado tuna exist na hakuna kitu ambacho kimebadilika.
Lakini ukweli ni vile ambavyo umetaja hapo mbele kwamba hakuna kilicho kikamilifu ambacho kimekamilika. Kuna kitu ambacho nimekiita walakini, wengine watasema ni dosari, na kuna dosari chache hapa na pale ambazo zinastahili zizungumziwe tunapokuwa na mazungumzo ya aina hii, kwa sababu hakuna ambacho kimekamilika. BBI haikukataliwa na wananchi kwa sababu wananchi raia hawakuweza kupata nafasi ya kutoa uamuzi wa kusema tumekubali au tumekataa.
Hivyo vitu vyote vilisitishwa katika mahakama. Mahakama Kuu, mahakama ya rufaa na mahakama ya juu, ndivyo vilimaliza. Na vilitokana na ukweli kwamba mikakati yenyewe haikufuata njia za kikatiba. Nasi kama wadadisi na watu ambao huchangia katika maono, tulikuwa tuwakumbusha kila mahara hawa rafiki zetu akina Jeremiah Kioni na huyu rafiki yangu sana tulikuwa naye kwenye studio hizi za TV47, hasa kule kwenye studio za kule Parklands, tukiambiana kwamba huenda kukawa na vitu vizuri hapa, lakini njia ile ambayo mmeichukua kutumia mahakama ikifuata sheria kwa karibu sana, huenda itavitupilia hivi vitu
Kule Pangani, Parklands.
Mbali.
mbali, na hilo ndilo ambalo lilifanyika. Mengine yote ambayo yalipendekezwa hatuwezi tukazungumzia mno ubora wake au udhaifu wake. Kama walikuwa wamezungumzia waongeze ngazi zingine za mamlaka, kuwe na manaibu wa rais wawili au kuwe na waziri mkuu na manaibu. Hivyo ni vitu ambavyo vingeamuliwa baadaye na raia katika hiyo kura ya maamuzi. Hivyo basi tukapata funzo kwamba kwenda mbele ni lazima pia tuweze kuangalia kabisa kwamba hiyo mikakati inanyambulika kwa njia ya aina gani.
Okay.
Naam.
Wakati ambapo tunayazungumzia hayo, picha ambazo unaziona moja kwa moja kwenye kiwambo chako ni picha ambazo zinatoka kule India, mwili wa marehemu Raila Odinga ukiwa unapaniwa jinsi ambavyo utasafirishwa, na ninaona baadhi ya developments ambazo pia najua mhariri wetu mkuu Macharia Gachuru miongoni mwa wengine watakuwa wakitujuza kuhusiana na pendekezo la kuzikwa chini ya saa ama katika muda wa saa 72. Miongoni mwa mengine kuna yale pia nayaona ambayo yanachipuka na ambayo pia tutakuwa tukisikia kuhusiana na Oburu Odinga kwamba hajihisi vyema. Ni yale ambayo pia tutakuwa tukikuelezea kwa kina endapo wanahabari wetu pia watakuwa wamefika kule, na pia kuna wale ambao wamesafiri moja kwa moja kutoka humu wakielekea huko India na ambao wanatarajiwa kufika. Na sisi nimekuambia ndani ya runinga hii ya TV47 tupo ange kuhakikisha kwamba kila safari na hatua inayopigwa tunapiga pamoja nawe kuhakikisha kwamba unafahamu na tunakuonyesha jinsi shughuli hii inayokwenda, endapo ni saa 72 ambazo zinatarajiwa kwa ajili ya mazishi ya marehemu Raila Odinga. Pia tutakuwa tukikujuza kuna kwenda namna gani endapo ni maswala ya magonjwa kama jinsi ambavyo yanaarifiwa na jinsi hatua zinavyopigwa. Kuna kitu ambacho wengi wa Wakenya wanakizungumzia. Kuna wale ambao wanasema kaswa kwenye mtandao wetu wa kijamii na hapa ndani ya YouTube channel yetu inasema, may the soul of Raila Odinga rest in peace. He has just done much and he deserves to rest. Kuna mwingine anasema, life is like a span of a leaf. When it arrives, it drops and tree branch, then it is only God who knows the reality of life. Kuna mwingine anasema, baba wewe siamini kwamba umeenda, but you remain to be my hero. Ni Joseph. Kuna mwingine, he left footsteps all over the country more than any other person we can follow. Rest in peace Raila Odinga. Huyo ni Opti Hoyo ambaye anamwomboleza Raila Odinga. Kamanda Bazu anasema, we loved you Raila Odinga and we will forever love you. Rest in peace. Kuna mwingine anasema, mzee pumzika, you've really fought for this nation whether they understand you or not, you've done your part. Azaneth anasema hivyo. Kuna wengine wanasema wachaneni, hiyo siwezi kusoma. Ukiandika vitu ambavyo havina maadili unajisomea. Na mwingine anasema Nelly you fixed the nation though some people did not allow you to do your work. Rest in peace. Kuna mwingine anasema tutaanza kuimba wimbo mpya saa hizi, sijui ni wimbo gani. Elizabeth anasema fare thee well Raila Odinga, msalimu Maulana, tutaonana baadaye, ulitupigania kiukweli. Kuna mwingine anasema David Wafula, we've lost a hero, a mentor, A Pan-Africanist and a human rights defender. I lack words to describe my hero. Rest in peace. Hao ni Wakenya mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ambao wanaendelea kumwomboleza Raila Odinga. Na tukiwa tunayazungumzia hayo, yale ambayo yameafikiwa, yale hayakuafikiwa, Mheshimiwa Kioni, unaamini kwamba tunastahili kuingia katika masuala ya kufanyia katiba hii marekebisho kama ilivyokuwa pendekezo lake katika siku ambazo alikuwa anatembea katika taifa hili?
Long overdue. Hiyo ni jambo ambalo tulitakana kuwa tumelifanya, na nakubaliana na mwenzangu hapa, pengine kulikuwako na kama vile High Court ama Supreme Court ilisema ya kwamba pengine safari ambayo tulianza kuitumia ama safari hatua tulizopiga za BBI tulizipiga kinyume na yale ambayo yanatakikana katika katiba, jambo ambalo mimi mpaka wa leo sijakubaliana nalo, lakini nilikubali yale ambao Supreme Court walisema ama huo uamuzi. Na ni kwa sababu gani? Kuna jambo ambalo hata wa leo hatujui tutafanya uchaguzi kivipi, sababu tuko na constituencies ambazo kulingana na katiba mwisho wake ulikuwa 2024 mwezi wa 3. Kwa hivyo tukiingia katika uchaguzi na wale ambao wako katika constituencies za Ndaragwa, Mukurweini, Othaya, Tetu, zingine hata pande ya Kilifi kule, sionekane watu wamepiga kura kutumia hizo stations, haziko katika katiba. Na hili ni jambo ambalo lilikuwa linasahihishwa na BBI. Kwa hivyo kulikuwa na mambo mengi mazuri, sio lazima tukubaliane mambo yote, lakini kulikuwa kuna mambo mengi mazuri ambayo yalikuwa yasaidie zaidi utekelezaji wa katiba ya 2010. Kuna hili jambo ambalo umelizungumzia la devolution. Na vile profesa amesema ya kwamba, na pia ndugu yangu daktari amesema mambo ya ufisadi, wengine wameshiriki, wengine wanashirikiana na tunayaona. Kuna magorofa makubwa makubwa yanaonekana hapa Nairobi, Kilimani, Kileleshwa. Hayo magorofa yote tunayaona, mengi yao ni kulingana na pesa ambazo zina leak kutoka kwa devolution. Zinaenda kule nje kwa devolved unit, lakini kinyume zinatakikana kuwasaidia wakaaji wa kule. Lakini wale ambao wamepatiwa hii kadi, governors, county government officials, wamejua kutua mifereji, hizo pesa zinarudi Nairobi, wananunua magorofa makubwa, wanakuja wanaishi kifahari, na wale walikuwa wafaidike na devolution wanaendelea kuumia. Hilo ni jambo lilipatikana kwa sababu ya ile, sijui tunaweza sema nini kwa Kiswahili, ndugu wako hapa, mistrust.
Kule kutoaminiana.
Kulikuwa na kutoaminiana kubwa sana kati ya milengo ya ODM na PNU. Na ilikuwa nini? ODM walikuwa wanasema mkiweka njia yote ile ya kuhakikisha kwamba there is oversight by the national government, watachukua tena wamalize devolution. Nasi sisi katika PNU tunasema ya kwamba mkipatia hawa watu pesa bila kuwa na oversight sawa sawa, hizi pesa zote zitaporwa. Na ndio sasa tukakuja na hii article ya impeachment. Ile unaona ya kwamba imeandikwa katika Constitution, I think article 75. Tulipokuwa tunaizungumzia kule tulikuwa nasema, na kwa sababu hatukuweza kuweka mikakati sawa sawa ya kuhakikisha kwamba hawa magovernors na deputies tumewapatia pesa hawataiba, na yeye akiiba anakuwa impeached na mambo yake ya kusimama kuwa kiongozi tena Kenya hii inakwisha. Na ni jambo mpaka wa leo halijaeleweka. Na mimi kila wakati nawaambia wale ambao wanataka kuwa governors, deputy governors, president, deputy president, unapatiwa trust that is almost absolute. Tunakupatia ofisi na tunakupatia pesa, mabilioni ya mapesa, alafu tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu atusaidie hautaiba. Na kwa sababu hatukuweka those oversight thing crosses, na ndio tukasema basi na wewe ukikuja upatikane umeiba, utahukumiwa kisiasa. Na ukihukumiwa kisiasa, which is impeachment, hakuna wakati mwingine wote ule utaruhusiwa kukaa katika ofisi ya umma. You can never hold a public office again. Na haya ni mambo mmeyasikia Chief Justice akisema. Kwa hivyo mahakama haiwezi guza mambo ya impeachment. Kama njia imefuatwa taratibu, hauwezi ukasema I was impeached wrongly.
You can only go to court and say I was impeached and procedurally. Na ni kwa sababu nia ilikuwa kuhakikisha kwamba sisi wanasiasa ndio majaji wa kukufukuza, kwa sababu tulikupatia jukumu kisiasa ama ulipatiwa jukumu kisiasa. That mistrust between ODM and PNU then ndio ilitengeneza hiyo pengo, na BBI was also addressing that oversight issue. It was trying to close it bila kuvuja devolution.
Unajua, niongezea kidogo hapo.
Lakini nina swali kuhusiana na hilo swala la impeachment. Mbona sasa hivi bunge la Senate limefeli katika kuwang'atua magavana wengine madarakani?
Ni kwa sababu wale MCAs lazima wafuate. Unaona ile punishment it's like life death sentence. Ni kama death sentence ya kisiasa. Kwa hivyo na I want to thank the Senate. Sasa wameanza kuangalia njia imefuatwa ni kikamilifu. Kama mliamua kufanya kupiga kura sawa sawa, mrudi. Kwa sababu tukipitisha kwamba we have impeached the governor, tunasema mwisho yako ya siasa kuwa katika ofisi yoyote hata ya kusimamia ng'ombe wakianguka kwa mnanda huko imekwisha. So the Senate must be very thorough. Ukiona impeachment ikianguka, kunaweza kuwa mambo hapa na pale, lakini mimi kama nikiulizwa, lazima Senate wahakikishe afadhali wakosee kutomwangusha kuliko kumwangusha, kwa sababu ukimwangusha mambo kwisha. Na kama hauelewi, uliza Sonko.
Kisha.
Masuala ambayo ya ufisadi, masuala ya kuwang'atua magavana. Picha ambazo unaziona moja kwa moja ni kutoka taifa lile la India ambapo Raila Odinga alikuwa anapokea matibabu kabla ya kifo chake asubuhi ya leo. Wale ni madaktari ambao wanausafirisha mwili wake, ambaye baadaye, iwapo tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba wale ambao wametoka humu nchini watafika salama kuweza kupokea mwili huo, na kwa ushirikiano na taifa hilo la India watakuwa wakirejesha mwili wake Raila Odinga humu nchini. Kumbuka mazishi yenyewe, Rais William Ruto amesema ni mazishi ambayo yataandaliwa kwa njia kupitia serikali, kupitia taifa hili la Kenya, na tutakuwa hapa kuona hadhi yake. Kuna kitu ambacho profesa ulikuwa unataka kusema kuhusiana na point ambayo alimake kuhusiana na masuala hayo ya ufisadi, kabla sijamleta daktari kuhusiana na masuala hayo ya ufisadi na ni wapi ambapo pia tunakosea, na pia mkinijibu unaweza ndio tujibu hili kwa pamoja. Amezungumzia demokrasia ya vyama vya kisiasa, nikakumbuka Raila Odinga ndiye mtu mkuu ambaye alipigania ama kiongozi mkuu alipigania masuala ya demokrasia ya vyama, na ni vyama vyenyewe ambavyo vimeweka hawa viongozi, na baadaye kuna wale ambao wanakuwa shielded na vyama vya kisiasa wakati ambapo tunaingia kupigana na ufisadi, wakiwemo magavana kutoka upande ule wa Nyanza na maeneo mengine.
Nilikuwa nataka kuchangia juu ya impeachment kidogo. Kwa sababu katiba ambayo tulipitisha 2010 kuna vipengele zingine zinapingana. Maana wakati mmoja inasema hivi na mwingine inasema hivi. So ukilinganisha hivi zote haziwezi kuwa sawa. Na hapo ndipo sasa kuna
Tashwishi.
tashwishi. Kwanza sasa tuseme hivi juu ya impeachment. Kuwa impeached ni kushtakiwa ati wewe umefanya makosa. Alafu naenda Senate, wanakubali Senate ndio koti ya. Na Senate ikisema ni hivyo basi inakuwa ni hivyo. Inafaa kuwa ni hivyo. Inafaa. Lakini tunajua si hivyo. Maana tuna kesi ya Martin Wambora. Na alienda hivyo yote, lakini koti ikasema hapana, na Martin Wambora kaendelea kuwa nini? Governor.
Governor, the man with nine lives.
Alikuwako mara tatu.
Na sasa ndio sasa swali moja ambalo linafaa kujibiwa hasa na wabunge na ambao wanatengeneza sheria. Impeachment ndio mwisho, ni kungojea mahakama iseme?
That's
Nitakujibu, naweka koma hapo kwa sababu wewe ndio profesa, nikujibu. Kwa sababu gani Wambora alirudishwa kotini mara tatu? Ni kwa sababu procedure ambayo county government ya Embu walikuwa wanafuata ilikuwa na dosari. Na kwa sababu wakati ule tulikuwa kule bungeni, Senate ilitumia uamuzi wa mahakama kuhakikisha kwamba procedure ambayo watakuwa wakifuatilia after that impeachment Wameilainisha. Na ndio umeona wale ambao wamekuwa impeached imekuwa gumu sana kuona koti ikibadilisha. Tangu siku hiyo ukiona, na ukitaka kuisoma sawasawa profesa, soma uamuzi wa Mwangaza, Kawira Mwangaza, ulioandikwa na Gikonyo. Gikonyo alikuwa anajaribu kuwatahadharisha. He was warning all governors, tafadhali avoid being impeached. Impeachment is a death sentence politically. Ukisoma, he wrote a very lengthy judgment na akaiandika na akaweka article 6 ndani yake. Usije ukaleta maneno ya kusema haukuiba. Wale wakisema waliokuona ukiiba, kuisha maneno. Sisi kama koti hatuangalii kama uliiba ama haukuiba. Tunataka kuona walikuwa na quorum, ulipatiwa notice, ulileta, was the motion tabled properly, mlikaa masaa inayofaa, kulikuwa na speaker. Hayo tu, na standing orders zenyu lazima ziwe ziko sawa, na hiyo ndio kazi county governments wamekuwa wakifanya.
Lakini mheshimiwa, swali ni hili. Ukishakuwa impeached, mwisho ni Senate au ni kotini?
On the issues of why you are impeached, mwisho ni Senate. On the procedure, the court can come in. Sasa hii wacha nikwambie pale unaangalia, na si kutaka tuingie hapo. Naona unaangalia hii ya Gachagua. The only thing ni procedure. Kama ilifuatwa sawa sawa, mambo kwisha. Na ile kitu hatari ni kwamba naye court hii Senate ni kama waliendesha mambo ya impeachment ya Gachagua akiwa hospitali. Kwa sababu lazima upatiwe that fairness.
Hivyo ni sawa, lakini swali langu ni hili. Mwisho wa mambo ni wapi?
Mwisho wa mwapi ni Senate. Ni kulingana na
Senate au ni koti?
Endapo basi ni Senate, ina maana kwamba hatungesonga mbele.
ni jambo gani?
Kwa hivyo ina maana bado ni mahakamani.
Ni jambo gani? Lakini ni kwa nauliza
Maana kama kuna dosari ya utaratibu, alafu mtu anaenda kotini kusema utaratibu haukufuatwa,
Kwa sababu hata katiba
hiyo ni kusema koti ndio ya mwisho.
koti ndio ya mwisho na ndio sasa, lakini kuna tofauti ya criminal, civil na hii ya impeachment. Kwa sababu criminal inasema ya kwamba for as long as you have appealed, you are innocent. Hiyo ndio tofauti ya impeachment na hii criminal. For as long as you have appealed, you are still innocent and you can continue doing your work. Ya impeachment, the court does not remove your impeachment. You are still impeached until the court changes.
Yes.
In criminal, you are still innocent until your appeal has been either gone through or not gone. Hiyo ndio tofauti kidogo.
Mheshimiwa, sina hakika kwamba wameandika hivyo katika katiba kwamba kuna vile vitu vya makosa ya jinai na kuna kesi ambazo sizo za jinai na kwamba mahakama haitatoa uamuzi. Lakini kuna sheria katika katiba, nafikiri kuna kipengee ambacho kinazungumzia haki katika utekelezaji wa mikakati, fair administration of justice. Ikiwa mikakati, tuseme procedure imefuatwa, lakini imesheheni urongo na watu
Koti itatupa hiyo kazi bali. Na ndio ilifanya na Wambora.
basi. Kwa hivyo koti itaamua.
Yes.
Ni koti itaamua mwisho. Kwa hivyo mwisho wa kila kitu ni koti.
Yeah.
Iwe ni impeachment au ni nini, ni koti.
Tofauti ni ya kwamba unaweza fanya nini unapogojea uamuzi wa koti.
Najua huu ni mjadala ambao ni
Kama ulipatwa ukiiba, hii ni soma judgment ya Sonko na usome judgment ya Mwangaza. Yameandikwa.
hata
Ni unaweza fanya nini, na pia by the way read article section 13 of the Political Parties Act. Section 13 of the Political Parties Act. And then read article 75(2) of the Constitution. Hiyo ni tofauti, na mimi nasema hivyo kwa sababu naona kama Muruka anataka kuwa governor kule.
Na mimi nitaka kuwa president, sitaki kuwa governor.
In fact it's worse. Kama unataka kuwa president, ile shida ni kwamba don't be impeached.
Impeached.
Don't be impeached. Don't try these things.
Wewe tafuta namna.
Hii mambo tunasema hapa, usijaribu uwe example. Don't be the laboratory test tube thing.
Ninajua hayo yote mmeyazungumzia, ni mjadala ambao tungependa kuusongesha mbele zaidi.
Baadaye, lakini leo tuko na mazito.
Baadaye, sio wakati kama huu.
Na niulize kwa nini tunaona jeneza pale kule India, ni nini inaendelea?
Ni picha za moja kwa moja kutoka Kule India ambapo mwili wake unasafirishwa kutoka eneo moja kwenda nyingine. Kumbuka baadaye utakuwa ukipokelewa na wale ambao wametoka humu nchini kuelekea huko ili usafirishwe kuja huku. Na baadhi ya developments ambazo tunapata ni kwamba kulingana na familia huenda Raila Odinga akazikwa katika saa 72 zijazo. Hizo ni siku 3, ikiwa na maana kwamba endapo huo ndio msimamo, mambo lazima yakwende kwa mbio zaidi, tofauti na ilivyo kwa mtu wa kawaida.
Lazima kuwe kuna kitu kama tofauti kabisa.
Lakini niruhusu nirejee hapa hapa studioni kuhusiana na masuala ya vyama vya kisiasa na demokrasia ya vyama vya kisiasa ni kitu ambacho Raila Odinga, na kuhakikisha kwamba tuna vyama vingi vya kisiasa ni kitu ambacho alipigania, ila kuna wale ambao pia wanahisi kwamba vyama hivyo hivyo vya kisiasa vimechangia pakubwa kudorora kwa vita dhidi ya ufisadi, ama vimekuwa kizuizi kikuu kwa vita dhidi ya ufisadi. Endapo tuseme Macharia Munene ni wa chama A, wale ambao ni wakuu wa chama A wanahakikisha kwamba kwa njia yoyote ile wanatumia their tools ambao ni wabunge na maseneta kuhakikisha kwamba wanapinga kule kutimuliwa kwake. Ni kitu ambacho Raila Odinga aliazimia katika kupendekeza hivyo vyama viwe hivyo.
Alifanya hivyo na kusema uaminifu uwepo, eh? Ni vizuri kuwa na vyama vingi wakati wowote. Na kama mwaka 1992 wakati mara ya kwanza kuwa na vyama vingi, kuna mzee mmoja alitengeneza chama chake cha independent candidate. Aaron Mua akatengeneza PIK na akawa boss, alikuwa anauza napeana nini, maana kama hautapata tikiti kwa chama kingine utaenda wapi? Basi unaenda hivi. Kwa hivyo vyama vingi si vibaya, lakini wale ambao wanashikilia hizo vyama wanavifanya ni vyao, ndio wanaamua ati nani atapewa tikiti na nani atanyimwa. Kuna mambo kama hayo. Basi hapo ni watu wanauliza, na kwa nini hiyo ilifanyika? Tunaanza kuongea juu ya ufisadi. Yule alipewa alitoa pesa kiasi gani? Na ni nani alimpea? Kitu kama hicho. Kuna mahali fulani ukishapewa hiyo tikiti, kampeni yako imeisha, maana umeingia, eh? Na kuna mahali pengine hata ukipewa hiyo, hiyo ni bure tu.
Na hiyo ni demokrasia kweli?
Hiyo ni demokrasia.
Hapana.
Kwa sababu leo acha kwanza nimalize.
Wacha tukubaliane.
Mwache amalize hiyo point kisha tuje kwako.
Anazungumza sana na hata watazamaji wanajua nimenyamaza tu.
Wewe utapewa ruhusa ya kuruka ndani.
Umenyamaza. Mpe dakika moja amalize kisha tuingie kwako, maanake najua kiukweli umenyamaza.
Kuwa na watu wengi ambao wanagombea kitu fulani ni vizuri sana, eh?
Hata mimi kuna mengi sikubaliane naye kwa hiyo statement
Ni vizuri sana. Ubaya ni kama kuna ufisadi umeingia ndani. Lakini watu wengi kusimama kwa kitu fulani, hiyo ni vizuri. Wananchi wataamua ni huyu au si huyu. Na tumeona watu wengine ambao hawakuwa wakitarajiwa, umesikia ameingia. Kwa nini? Wapiga kura wakamwamini zaidi ya hao wengine hata kuliko wale walikuwa wamepewa tikiti.
Hiyo, lakini wakati ambapo
Na ikiwa wanafanya hivyo, basi hiyo ni njia moja ya demokrasia.
kwa Raila Odinga umeona watu licha ya kuwa wewe ni mzuri ama ni mbaya, bora tu chama kimesema ni wewe.
Ikubaliwe.
Sijui hiyo kama ni demokrasia, Profesa,
Hiyo si demokrasia.
Sasa umepata.
Saa hiyo unajua kutoka na 92 na unakumbuka na mheshimiwa nakumbuka wakati Kenneth Matiba anasema tunataka suit.
ambayo inazuia demokrasia. Ni ruhusu nimlete
Hiyo suit inazuia nini?
vyama vya kisiasa ambavyo Raila Odinga alipigania na jinsi ambavyo shughuli inakwenda siku hii ya leo, ndio ilikuwa azma yake kiukweli?
Labda ilikuwa sijui vizuri, lakini tukitazama jinsi mambo yanavyotendeka, na ninafurahi kwamba profesa ameweza kurekebisha usemi wake wa hapo awali.
hapo awali. Sasa tunajifunza Kiswahili pia.
Naam.
Kiswahili kitukuzwe.
Sanifu, lakini hata kutamka, umaarufu wa kutamka.
Huyo hunionea sana,
Mimi na profesa tuko na shida hapa.
Najua.
hunionea kijicho sana huyu ndugu yangu, lakini sawa. Kwamba sasa ameweza kunyoosha yale matamshi yake ya hapo awali. Tukumbushane kwamba pia hivi vyama vya kisiasa navyo vimeweza kukumbatia desturi za kidikteta, kwamba unatafuta demokrasia kule nje, lakini tunapofika katika chama tuna sheheni udikteta. Huku katika Kenya ya kati, sehemu za Mlima Kenya, chama cha Jubilee mwaka wa 2016
Cha Mheshimiwa Kioni na wengineo.
walifanya maajabu kwamba kwanza kura zile za mseto ule wa kwanza, zile za kuweza kuamua ni nani apewe tikiti, zikawa na uchafu mwingi. Rais Uhuru Kenyatta akasema kwamba sasa nimempa naibu wangu nafasi ya kuweza kuongoza na kupanga ili tuweze kuwa na mseto mzuri. Walipofika kwenye hiyo mikakati, Rais William Ruto wakati huo akiwa naibu wa rais akahakikisha ya kwamba wale vigogo wote wa kisiasa kutoka Mlima Kenya wamekosa tikiti za Jubilee wakati huo. Akawa anawalete vijana chipukizi, vijana ambao sasa wanakuwa ni kama wafuasi wake, wa kumfuata, wa kumpigia magoti, wa kumwabudu. Lazima tuseme ukweli katika haya mambo. Hapo utaona udikteta umeingia hapo na demokrasia iliyokuwa ikitarajiwa haipo tena. Ukienda katika ODM pia utapata kulikuwa vitu tu vya aina hiyo, kwamba na wajua katika hayo maeneo ambamo vyama vina ushawishi, vyama vimenawiri, ni vigumu sana kuweza kuchaguliwa katika tikiti mbadala, uwe umejisimamia wewe mwenyewe, uwe unakuja kupitia katika chama kinginecho, ni tofauti. Ndiyo hutendeka, lakini ni mara haba sana, ni mara chache kuweza kupata kwamba umeweza kufaulu kufua dafu. Na tutakumbushana tena, ingawa tuliweza kuvizungumzia, kwamba tulitetea na kupendekeza tuwe na siasa za mfumo wa vyama vingi kutokana na imla ambayo ilikuwa inaendelezwa na chama cha KANU.
Na udikteta.
KANU ikawa yasema kwamba hatukuidhinishi, na watu walifukuzwa kutoka katika chama cha KANU. Kulikuwa kamati ya nidhamu katika chama cha KANU, na hiyo kamati ikawa inafanya watu kupiga magoti, na hata mawaziri walikuwa wanalia machozi mbele ya mwenyekiti wa hiyo kamati iliyoongozwa na Mheshimiwa David Okiki Amayo, Mola iweke roho yake mahali pema peponi. Lakini hayo ni mambo yaliyotendeka kule. Akina Sharifu Nasiri walikuwa wanatoka huko wanalia, akina Peter Habenga Okondo walikuwa wanatoka huko wanalia. Na kisha wakati wa kutetea kwamba nafasi ipanuliwe tena, ukapata wao hao ambao walikuwa wameteseka, ambao walikuwa wametelekezwa, wakawa tena ndio wanapinga.
Nafasi hiyo kupanuliwa.
Na Profesa George Saitoti akaongoza jopo la kufanya utafiti na kuleta ripoti kule Kasarani. Kufika Kasarani mwaka wa 91 mwisho mwisho, wakawa wanaleta taarifa za urongo, wanadanganya Rais Moi kwamba Wakenya wamesema tuendelee kuwa na chama kimoja, isipokuwa tufanye tu marekebisho kidogo katika chama. Kwa bahati nzuri, Rais Moi alikuwa ameshaambiwa ukweli na makachero wake kwamba Wakenya wamekataa, na kuongezea pia wale wageni ambao profesa huwa hawapendi sana, mabalozi hapa hivi, wakawa wamemwambia Rais Moi kwamba usipofungua basi misaada yote ya kifedha tutakata.
Tutakata.
Wakasema wape wape, hata kama wanataka vyama 100 wapatie. Sasa hivyo vyama 100 navyo pia vinaanza kuwa ni kama pembe mbadala za udikteta za kiimla. Lakini nafikiri ndio tunaendelea kuikuza demokrasia polepole, hatua kwa hatua. Utaona kwamba chama kimeweza Kupata wajumbe wake. Jeremiah Kioni yuko hapo ni kama katibu mkuu, alafu unapata wabunge wameshafika kule bungeni, wamenyakuliwa na vishawishi fulani fulani, wanapinga tena. Sasa bado tuko mbali, lakini tunaendelea kupiga hatua, kwa sababu hivi majuzi mheshimiwa waliweza kuidhinishwa rasmi na mahakama.
Baada ya kupigana ndani ya miaka 3. Na ile jambo ambalo ningetaka kulichukua kwa daktari na pia kwa profesa, pengine pahali tumefikia sasa, na nimeona na hizi by elections, ili tuweze kuhakikisha kwamba mapenzi yake aliyetuacha marehemu Raila Amolo Odinga yametimizwa vile alikuwa anayasema, na ni jambo ambalo tumelizungumzia hivi karibuni. Na wakati hii ambayo inaitwa United Opposition walisema kwamba kule mbele watu wote waondoe all aspirants, tubakishe ule wa DP ili tuweze kushinda kama opposition. Jambo wengi walilifurahia, hata sisi ni jambo ukifikiria bila kuweka akili yako ndani yake ni jambo utafurahia. Lakini ujue ni jambo ambalo pia linawanyima wengine haki yao ya kisiasa. Kwa sababu kama yule ambaye alikuwa aspirant wetu anaitwa Bao kule Mbeere North, alikuwa amefanya campaign tangu siku Roko aliingia kule State House. Na alikuwa anafanya campaign awe kiongozi wa watu wa Mbeere, na ama watu wa Mbeere wapatiwe nafasi ya kumchagua anayefaa kati ya wao wote. Na sisi tumekaa pale boardroom, sisi watu watatu tumesema hapana, hii ni wakati wetu opposition kushinda. Kwa hivyo ushindi wa opposition kinyume na katiba tunaweka mbele ya haki ya kila Mkenya kupatiwa nafasi ya kuwania kiti yote kile. Kwa hivyo mimi nilikuwa napendekeza hivi kwa sababu mambo ya kuwa katika United Opposition ni jambo la maana. Kama tunataka pia kushinda walioko serikalini. Ni lazima tuweke basi wote wawekwe katika nomination. Sio sisi tukae kwa ofisi tukubaliane, lakini tutengeneze nomination process ili wale ambao wale wakaaji wa Mbeere tuseme basi kati ya hawa kabla ya siku ya uchaguzi wa eneo hili, hebu mtuambie kati ya hawa walioko katika upinzani nani mnaona anawafaa zaidi. Hivyo tutakuwa tunasaidia demokrasia ya vyama na pia demokrasia ya Kenya hii. Na vile vile ni jambo ambalo lazima tuliangazie sana tunapoangalia uchaguzi wa 2027. Wengine wetu walikuwa wanasema mapema, lakini sasa tumeambiwa tugojee mpaka term moja ikwishe. Lakini baba, tulipokuwa tunafuatana kule Azimio tulikuwa Ruto must go now. Lakini sasa wamesema one term must end. Sasa hiyo ni akina Profesa Munene. Na hiyo ni tofauti sana. Tofauti kwa sababu uliposema one term must end, mtu akijua ataenda nyumbani at the end of the term, ako sawa, atakaa tu. Hata zile milango zilikuwa zimefungwa na ilikuwa vijana Gen Z hawangeingia, sasa zimefunguliwa. Watu wamekaa kiholela holela. Hakuna kujali tena, mpaka unaona askari anapigwa mchale na anauawa gate ya State House.
Na mshale.
Hiyo ni kumaanisha kwamba ile tulikuwa tumestua na must go, nyinyi mmeipeleka chini na one term.
Kuna usalama.
Lakini pia sijui mimi hiyo tutazungumzia tukimaliza maneno.
Ninajua tuwezi kwanza hizo.
Lakini ile nilikuwa nataka kusema ni hili. Kama hii mambo ya demokrasi ambayo Raila ameipigania maisha yake yote, na tunataka isije ikarudi nyuma, kwa sababu naona hata sisi wengine ambao tuko mpinzani tunaweka bidii sana kurudisha hilo jambo nyuma. Kumbuka ni juzi tu wale ambao walitengeneza hii chama ya DCP wakisema hapa kwa mlima chama ni kimoja. Hiyo ni lugha ya KANU. Na ili watu walikufa. Hata sasa baba ameenda akisema multi-party democracy, fidelity to multi-party. Sasa hilo ndio jina ambalo alikuja nalo katika NADCO. Wengi wetu hawakulifahamu. Fidelity to multi-party.
Multi-party.
Vyovyote vile unafanya fidelity to multi-party democracy. Ilikuja na baba. Na hili ndio nafikiria nichangie hapa siku ya leo tukikumbuka kwamba ndugu Chupavu amelala. Tumefika pahali ya kusema Munene anataka kuwa rais wa Kenya hii. Huyu pia ametangaza kirasmi saa hii ya kwamba anataka kuwa rais wa Kenya hii. Mimi niko hapa nitatangaza kesho ya kwamba nataka kuwa rais wa Kenya hii na mwingine.
Basi. Basi.
Basi tuweko kwa debate.
Tukubaliwe zote.
Ah.
Tuwekwa kwa debate kama tuko pande ya opposition.
Naam.
Tuwekwa kwa debate ndio inaitwa primaries kule Amerika. Sasa tusikizane kati ya sisi wote nani yako na bongo ya kusaidia sisi kwenda mbele. Kwa sababu hii mambo ya kuongoza Kenya si kitu ya kupiga darama tu unarukaruka hivi kama Khalwale. Unajua Khalwale alikuwa anacheza darama na mguu moja juu. Hii si kitu ya kucheza tena hiyo mambo ya mguu kuinua mguu namna.
Lakini bado vyama vya kisiasa viwepo.
Ngoja kidogo. Na hii ni siasa nachangia hivi kwa sababu hii ndio mapenzi ya Raila. The best candidate. Tuwasikize akili. What is it that you want to do for this country? Sio kwa sababu ulizaliwa zamani. Sio kwa sababu wewe ni kijenzi, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amekubariki na ubongo wa kusaidia Wakenya wote milioni 60 twende mbele.
Unaweza kuwa una ubongo mzuri tu kama tulivyoona kama uchaguzi uliopita, na bado
Lakini una hisia za dikteta.
na pia ukawa upendwi na Wakenya. Manake kuna wale ambao
Kama hupendwi na Wakenya, kama hauna uwezo wa kushawishi watu, tafadhali hata kulikuwako na Gore kule Amerika.
Kama ushawishi watu.
Yeah. Si yeye alikuwa anaonekana jamaa huyu kweli lakini Wakenya wa huko wakasema havai, na akapelekwa wapi? Akaenda nyumbani, bado anafanya mambo ya climate change.
Na labda niweke
Na nafikiri lazima anafanya mambo haya na William Ruto. Kwa hivyo hili ni jambo lazima tulikubali sisi kama Wakenya.
kabla Kirubi haja
Lazima sasa tuwasikize wote.
Unajua kwa siasa inategemea ukakamavu wa mtu.
Yes.
wako kama mtu
Ne? Maana saa zingine watu wengine wanaonekana kama wako na akili ni shupavu hivi na hivi.
Hatutaki uonekane, tunataka kusikia.
Ukiingia uwanjani basi mambo yanakuwa mambo ingine.
Yeah.
ama ukawa na akili ya kuwakoni watu kwa wakati huo.
Kuna mifano mingi sana. Mtu ambaye alikuwa anafikiriwa huyu ndiye huyu.
Sasa unajua pia, sasa tumeenda safari, tunaweza jua profesa anatukon, Muruga anaongea Kiswahili sanifu, huyu ako na huyu ako na agenda mzuri ya Kenya.
Niruhusu niingie katika ninajua pia kuna Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni mmoja wa viongozi ambao wamekwenda nyumbani kwake Raila Odinga, na katika picha ambazo naziona moja kwa moja nimemuona kule akiwa na kina James Orengo, Raphael Tuju, Johnson Muthama, Mama Margaret Kenyatta, wote kwa pamoja wakiwa kule. Na naona ni kama Uhuru anamwambia hapa ndipo nilisimama tu, ni picha baadaye tutakuwa tukikuwekea, wakiwa wamekwenda kuomboleza Raila Odinga pamoja na familia yake Raila Odinga wakiongozwa na Mama Ida, James Orengo miongoni mwa wengine ambao wamefika nyumbani kwake Raila Odinga kuomboleza naye, na picha ambazo zipo kwenye kiwambo chako moja kwa moja ni picha kutoka kule India ambako Raila Odinga alifariki dunia akiwa anapokea matibabu, mwili wake ukiwa unatarajiwa kuwasilishwa humu nyumbani na wale ambao kikosi ambacho kimekwenda huko kikiongozwa na Musalia Mudavadi miongoni mwa wengine hapo kesho, wote kwa pamoja wakiwa wanatarajiwa kuleta mwili huo kwa ajili ya mazishi. Na pia naona pia naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki yupo ange tayari kwa kuzungumza na Wakenya kuhusiana na yale ambayo yanatarajiwa katika mazishi yake. Mwanahabari wetu Alvin yupo kule, Sheila Chelangat miongoni mwa wengine kuhakikisha kwamba wanatujuza. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, kumbuka ndiye alitwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba anaongoza ile kamati ya kupanga mazishi ama maandalizi ya mazishi ya Raila Odinga kwa ushirikiano na Oburu Odinga ambaye ni kakake mkubwa na seneta wa Siaya. Lakini kuna developments pia kuhusiana na yeye kwamba hakuwa anajihisi vyema, lakini baadaye tutakuwa tukisikia mengi zaidi tukikamilisha, maanake najua muda wetu unakamilika, tuingie masuala ya habari. Ninajua wengi wa Wakenya wanamuomboleza Raila Odinga. Siku za usoni huenda siasa zisiwe jinsi ambavyo zimekuwa kwa miaka ambayo imekuwepo. ODM itabaki ndani ya serikali, itabaki kufanya kazi na serikali ikizingatiwa sauti ambazo zimekuwepo tofauti. Kuna akina Sifuna ambao wako Kenya moja kwa wakati huu, maoni yao ni tofauti. Kuna Babu Owino ambaye yeye anaona inastahili kuwa vinginevyo. Kuna wale ambao wanasema sisi tunataka kukaa broad based mpaka 2032. Hizi sauti huenda zikawa sauti moja hapa usoni. Na nitaanzia daktari, manake amekuwa
Very good.
acha nianzie kwa daktari.
Kwa vyovyote vile haitawezekana. Kutakuwa na mirengo mbalimbali, na hiyo mirengo tayari ilikuwa imeshaanza kujitokeza. Kutakuwa na mapambano tu Profesa ameweza kutukumbusha kule tulikotoka na chama cha Ford Kenya wakati huo. Itakumbukwa kwamba mbali na yale mapambano yaliyotokea baina ya Raila Odinga na Wamalwa Kijana, kulikuweko pia mapambano katika sehemu ya Nyanza, hasa Luo Nyanza. Mwanzo kabisa kulikuwepo yule aliyekuwa meya wa Kisumu wakati huo aliitwa Akinyi Oile, na tukumbuka kwamba kulikuwa hata magenge ya vijana, the Baghdad Boys, the Talibans, ambao sijui ni kwa sababu gani kila Ijumaa ndio walikuwa wanapambana katika mitaa ya Kisumu hadi wakati ambapo ilikuwa ni kushawishi watu.
Kushawishi watu.
Na unajua ushawishi una mitindo na mirengo na sura mbalimbali.
Mielekeo.
Kuna ushawishi wa mazungumzo, kuna ushawishi wa kivita, kwa sababu vita tuliambiwa na wataalam kwamba ni kuendeleza diplomasia kwa njia tofauti, na diplomasia pia ni kuendeleza vita kwa njia mbadala. Kutakuwa hayo malumbano katika sehemu ya Nyanza, katika uwanja wa kitaifa, watu wakijaribu kila mmoja kujiingiza hapo, lakini watakumbuka kwamba viatu ambavyo amekuwa akivaa Raila Odinga ni viatu vikubwa na kisha ni vizito, na kwamba lazima uende ujiandae vizuri sana ndio uweze kuwa na huo ushawishi. Na tayari nafikiri kuna fununu ambazo walikuwa nazo na walikuwa wameshaanza kupimana uzito. Sasa ndio kazi kamili yaja, na wengi nawaona watakuwa one term, one term, one term. Watakuwa wengi sana one term.
Not must go.
Must go hiyo yote na one term vinakuja sasa, viko pamoja, vinakuja
Ziko pamoja.
Kuna wengine wameanza leo must go.
ni vingi sana vyaja. Rais William Ruto aende akajipange upya, kwa sababu alikuwa anategemea kwamba huu ni mlingoti ambao atauegemea. Sasa huu mlingoti umeondoka, bila shaka ataenda kule Nyanza na kuanza kujaribu kurithi wale ambao wameachwa, mjane na mayatima, na kujaribu yani mjane wa kisiasa na mayatima wa kisiasa. Na hao mayatima wamekuwa wamezoea kuning'inia kuning'inia levazi la Raila Odinga. Sasa itabidi wewe ujitokeze mwenyewe na umashuhuri wako wewe mwenyewe. Nafikiri mipango itaendelea kubadilika sura katika taifa katika miezi ijayo.
Umesema ndio mwanzo, ngoma sasa imeanza. Picha za moja kwa moja kabla hujazungumza ni pamoja na wale ambao wameelekea India.
Mbele.
Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ambaye kidogo anaonekana kulia, Opiyo Wandayi moja kwa moja, Hassan Joho ambaye namuona hapa ameshika tama licha ya kuwa kwenye ndege, Kimani Ichung'wah, Sakaja Johnson ambaye ni gavana wa Nairobi. Ninamuona pia seneta wa Migori Eddie Oketch, namuona pia Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, wote kwa pamoja wakiwa wameketi kwenye ndege ambayo imesafiri kuelekea huko, na inaarifiwa kwamba mwili huo wa Raila Odinga unatarajiwa kuwa hapa hapo kesho saa 2:30 kamili asubuhi. Mwili wake unatarajiwa kuwa hapo,
Ala.
Kwa hivyo hapa kuna
na mengineo ambayo yanaelezewa ni pamoja na kuwa Raila Odinga anatarajiwa kuzikwa kwa kipindi cha saa 72 zijazo. Bali na hilo ni kulingana na wosia wake ama the will yenye aliwekwa, na alisema kuwa anastahili kuzikwa karibu na mamake, kaburi la mamake.
no.
Bali na hilo pia misa ile ama nafasi ya kuomboleza na kufanyiwa misa ya mwisho, ibada ya mwisho inatarajiwa kuwa katika uwanja wa Nyayo ambako shughuli hiyo nzima inatarajiwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba siku ya Saturday Ndio siku ambayo itakuwa hayo yote yanatendeka. Tunasonga mbele moja kwa moja kutoka hapa studioni. Ni baadhi ya yale ambayo ninafuatilia moja kwa moja na ambayo yanaelezewa kupitia yale mazungumzo, na waona wote ambao ni viongozi wa ODM washakubali kwamba ni saa 72 ndizo ambazo wanatarajiwa kupanga hayo.
Wednesday, Thursday, Friday.
Niruhusu nikulete kwa hilo hilo ambalo nilikuwa nimeuliza sauti kinzani. Sijui kwa nini Mheshimiwa Kioni anakimbia kutoka kwa hilo, lakini it is what it is. Niruhusu nikulete.
Najua mimi nimetoka katika mirumbano ya chama. Najua ile hatari inaweza kuja.
Ukweli ndo huo, ila una uhuru wa kuzungumza unless unatuambia wewe ni mwanachama wa ODM.
Oh, mimi
Ni yeye namwambia.
Huyu.
si mwanachama wa ODM na rafiki yangu ashawahi kuwa
Mimi nimewahi kuwa mwanachama wa ODM.
Sisi tumeshirikiana na ODM 2022.
na alikuwa shupavu huko wakati mmoja. And lakini swali lilikuwa nini kitatendeka kwa ODM? Kutakuwa na mavutano, itapasuka na itapasuka na kwa mshindo. Eh?
Hayo ni maombi.
Ni maoni yake, ni maoni yake.
Sio maoni tu, ni maombi pia.
Unajua vile mimi usali.
Tuendelee Profesa. Najua wakati mwingine sitahakikisha kwamba mmeketi karibu. Maanake nimeona.
Hapana, kuna kile msukumano ushaanza. Kuna wale watu ambao wanatarajia watarithi uongozi. Uongozi wa watu wa Nyanza, hiyo ni moja. Uongozi wa chama, hiyo ni ingine. Na tushaona chama kimeshapasuka. Tena kuna hii mvutano wa vizazi, ya? Watu ambao ni wachanga, ambao wamekukaribia kuwa Gen Z hata kama ni millennium au zaidi. Watu kama Babu Owino, eh?
Naam.
Hiyo ni kikundi kimoja na kinapinzana na wengine ambao wana miaka karibu ya Raila na ambao wamekuwa kwa uongozi kwa muda mrefu. Sasa wanauliza nani atachukua. Wale wachanga wanasema ni wakati wetu kuonyesha njia na kuwadhulumu viongozi wengine, kusema nyinyi mmetupotosha kila wakati huo. Nao wale ambao wako hapo wanajaribu kujitetea, tumeweka chama kiwe kimoja kwa muda mrefu, si ndio tuna ujuzi na tunafaa kuendelea. Basi huu mvutano unategemea wanachama wa ODM wenyewe, si ati ni viongozi wenyewe watamfuata nani. Ndio sasa itakuwa. Tukitoka kwa nini kwa upande huo, ndio kuna sasa hata viongozi wenyewe wamepasuka, eh? Tunajua Edwin Sifuna alikuwa upande yake peke yake. Na ulikuwa
Hapana, hakuwa peke yake.
Alikuwa na baadhi,
pamoja naye.
Nilikuwa pamoja na yeye, lakini yuko na watu wengi tu.
Kuna watu, lakini kama kiongozi alikuwa anaonekana anaongoza watu, ana sauti tofauti,
ana sauti tofauti.
Kiza walienda Kakamega. Wakiwa wanaenda Kakamega kumsuta, kumtuhumu na hata kumtimua. Lakini walipofika kule Kakamega wakakuta mambo ni tofauti kabisa.
wakakuta mambo ingine.
Na hata Mheshimiwa Raila mwenyewe akamwambia kwamba mkisikia Sifuna akizungumza, huo ndio msimamo wa chama.
Ni mimi,
Kwa hivyo ana watu bwana.
Kwa hivyo ana watu, sijakata ana watu, na kwa hivyo yeye ni kiongozi na hiyo inakubalika, lakini kuna wengine wangefikiria si mimi ndio nafaa, kama Opiyo, angependa kuwa
Naam. Naam. Hiyo ni kweli. Pana yeye ni waziri.
na vitu kama mvutano utakuwako hapo, hakuna shaka.
Okay. Ninamalizia kwake, anasema kwamba hataki.
Sawa sawa. No, ni sawa, ni sawa, maliza tu.
Ninamalizia kwako ndio tuingie katika masuala ya habari, manake wanahabari wetu wamekuwa katika kaunti zote 47 kuhakikisha kwamba tunajua mengi kuhusu Raila Odinga.
Mimi ombi langu ni kwamba waweze kukaa pamoja, na chama cha ODM kimechangia pakubwa Kenya hii. Nitakuwa na hofu kubwa sana nikiona
Sambaratika.
hiyo ndio wamesema huyo. Na pia niseme ya kwamba tofauti kidogo hapa ni kwamba ni kama raia wana ODM na viongozi wa ODM hawakuwa pamoja. Na lingine la muhimu ni kwamba William Ruto hakupata kukubalika na raia. Alikubaliwa na viongozi kadhaa ambao wako na hii drama ya platform, lakini ni kama raia wafuasi wa ODM hawakuwa wamefika pale ya kusema tumefurahi na tuko nyumbani. Kwa hivyo Mirubano itakuwako, lakini ni vizuri tusikize, usijue ya kwamba msemo wa mwisho wa baba ulikuwa ya kwamba sisi kama ODM tutakuwa na candidate 2027.
Tutakuwa na kazi
Hilo jambo litachangia pakubwa mwelekeo wa ODM.
mahali wanaelekea. Asanteni sana Daktari Barrack Muluka, Profesa Macharia Munene, Jeremiah Kioni, katibu mkuu wa chama kile cha Jubilee, kupata nafasi kuzungumza nasi siku hii ya leo. Najua siku ambazo zimesalia, I cannot guarantee you kwamba mtakuwa ndani ya studio hii, huenda hata kesho mtaanzia asubuhi mpaka jioni. Tunashukuru sana zaidi. Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote kuwa nasi. Kirobi, kauli yako tukiondoka.
Naam, Wakenya waendelee kuomboleza kwa sababu Raila Odinga amepigania taifa hili, sio tu katika masuala ya siasa bali pia uongozi na pia kuleta mabadiliko katika taifa hili kwa jumla.
Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote kutuchagua, kutuenzi na kuhakikisha kwamba hapa ndipo nyumbani kwa kupata habari, mahojiano na mijadala ambayo yote inakuhusu wewe popote pale ulipo. Naondoka, jina langu ni Elizabeth Mutuku. Siku zote tunasema na wanasema wenye kusema kwamba jina ambalo ni njema hung'aa hata gizani. Kwa heri kwa sasa.
Naam, kwa heri mtazamaji.